Zaidi kuliko wewe kucheza vile ambavyo unaona mimi naweza nikacheza. Kwa hiyo Yanga wameamua kuwa timu ya pili katika huu mchezo, wamekaa zaidi chini na kitu ambacho watashindana zaidi nao Mamelodi wao wameamua kukaa kwao pia, kama nyinyi hamji basi na sisi hatuji, tuue tu hii mechi afu tuangalie mechi ya pili matokeo yatakuwaje, au kipindi cha pili tutakichezaje. Na sana sana nadhani kwa sababu Mamelodi wao wajui zaidi Yanga, pamoja na kwamba kuangalia kwenye mavideo timu inachezaje nini, lakini hawajui, hawajaona muda mrefu kwenye haya mashindano na nguvu yao hasa katika mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo wanacheza kwa tahadhari zaidi, ndio maana unaona hii mechi kama vile inakwenda kufa, kama vile mechi ambayo iko chini zaidi kuliko vile ambavyo watu tumeitegemea. Unaona Mamelodi wakiwa na mpira watabaki nao chini kwa goalkeeper, goalkeeper anajaribu kutafuta nafasi ya kupitisha mpira wake, Yanga wapate kutoka tu waingie katika mtego ambao wao wanajaribu ku set, lakini Gamondi naye nadhani anawajua zaidi, kisha waambia wachezaji wake ule mtego msiingie pale, tubaki kwenye kukaba kwenye middle block, tusiende kwenye high. Tukienda katika high, pasi moja tu inaweza ikaua hata line mbili na ikawa tatizo bora mechi ife, lakini sisi tuna mechi ya pili tutacheza nyumbani. Kwa hiyo Yanga wajaribu kuliangalia hilo, kama mechi hii ikifa, ikiwa matokeo hivi, mechi ya pili wataichezaje? Kwa hiyo kama hii mechi ya nyumbani lazima waangalie kwenye kipindi cha pili wanawezaje kidogo kwenda kuwafanyia press ili waweze kuwashambulia, tuweze yaani waweze kupata japo hata goli moja, lakini wakiamua kubaki chini zaidi, wao nao watabaki chini. Kwa hiyo wao washaamua kuiua hii mechi.